Akapata nafasi ya kwenda chooni. E bwana, unaambiwa roboti inaachia mzigo. Basi jamaa kashangaa, mbona kama kuna mtu ana flash hivi wani? Ikabidi aingie kwenda kuangalia, labda akahisi ni mwizi. Cha kushangaza ni kwamba kamuona roboti eti ameshika perfume alafu anagusa maji bwana. Akajiuliza, wewe ni roboti gani ambaye unagusa maji? Basi roboti kasema, mimi ni roboti wa kisasa bwana. Lakini pia akaona roboti linatoka katika hali isiyo ya kawaida. Badala ya bibie kumdaka bosi wake, yeye akakimbilia kudaka perfume bwana. Alafu kibaya zaidi akamlalia kifuani na mavyuma ambayo yalikuwa amefungwa. Jamaa akapiga ukunga. Siku nyingine akiwa anafanya usafi alidondosha karata, karata ambazo mwamba ametengeneza kwa takriban miaka 15, ili mkasirisha sana na akapiga kelele kwa nguvu. Basi kesho yake ikabidi amwite bosi wake ambaye ndio huyo Profesa Wang ili amuulize kwamba ni kwa nini roboti limekuwa na tabia za ajabu ajabu. Profesa akamwambia kwamba anatakiwa kuwa na uvumilivu kwa sababu bado kuna mambo ambayo wanaendelea kuyadevelop kwenye ubongo wa hilo roboti. Ni siku nyingine bosi anaangalia CCTV anaona kuna ugeni unakuja, ni mchumba wake bwana, anafahamika kama Liel. Baada ya kugusana mikono tu, basi mwamba ngozi yake ikawa inabadilika, akajificha kwa kuficha aibu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anajua zaidi ya yule daktari wake. Hivyo akakimbia mpaka ndani kwenda kutafuta sindano, sindano ambayo ndo amekuwa akitumia kama antidote, yani dawa ya kutu